Kuhusu namna ya mwili, vitu kama hizo. Ikiwa ulikuwa unatufuata utaelewa jinsi gani mwili unavyotumika na roho inavyotumika. So kwa hivyo endelea kutufuata kwenye Winnipeg Swahili TV. Na jambo lingine ningependa kuambia, baada ya Pastor Daniel tunakuwa Daniel Bartazak kutoka Iowa City, tunakuwa pia na mchungaji mtume ama apotre Kihota Aaron kutoka hapo Lubumbashi, ambaye pia anaendelea kutupeleka kwenye mafundisho mengi zaidi. Ukiendelea kumfuata utabarikiwa sana. Na vile vile baada ya pale tunakuwa na mafundisho mengine ambayo yanaletwa nami Solomon Baleke, ikiwa tunakuwa na muda. Lakini on Friday tunakuwa na Pastor Joseph kutoka hapo jijini Brisbane, Australia, ambaye anakuwa ni saa 10 kamili ya hapa, inakuwa saa 2 ya asubuhi kule Australia. So ukiwa uko Australia unaweza kumfuata vizuri na ukabarikiwa. Pia bila kukawia, ningependa kuambia kwamba on Saturday tunakuwa, on Friday pia tunakuwa na mafundisho fulani ambayo yanatokea ama mijadiliano fulani ambayo yanakuja ndani. Weka tu kwenye Winnipeg Swahili TV utapata kabisa vitu vizuri ambavyo vinaendelea kuja pale. So jambo lingine ningependa kukuambia ni kwamba on Saturday tunakuwa pia saa 10 kamili tunakuwa na Pastor Apotre ama mtume Aaron kutoka Lubumbashi ambaye anatupeleka kwenye mafundisho ya ndoa. Hii Saturday hatukuweza kumpata kwa sababu alikuwa bado hajapata schedule yake vizuri, lakini kila saa 10 ya Saturday ama samedi hapa Winnipeg utakuwa unapata mafundisho ya mchungaji. Tutakuwa naye sometimes live na sometimes tutakuwa unapata mafundisho zake ili uweze kupata mafundisho ambayo anatufundisha kuhusu ndoa. Na jambo lingine ambalo tutakwenda kuambia, baada ya yeye tunakuwa na Pastor Theo ambaye huwa anatupeleka kwenye kipindi chake tunaita The Wind of Revival. Ni kipindi ambacho kinaandaliwa na Pastor Theo ambaye anatupeleka kabisa kwenye hicho kipindi na tunabarikiwa zaidi. Kumbuka siku zilizopita tulikuwa na kosa ni la nani ama kosa ni la nani, na tukaambiwa uko wapi sasa. So tunaendelea bado kufuatilia na mafundisho ya watumishi wa Mungu ambao wanaendelea kutufuatilia na mambo mengi mengi, madebate mbalimbali ambayo tutakwenda tukiandaa kama kawaida. Tutakuwa tunawaalika walimu na wengine ambao wanaweza kutufundisha. Na jambo lingine ni kuambia kwamba baada ya Pastor Theo tunakuwa na kipindi ambacho tunaita Diaspora Show. Diaspora Show ni kipindi ambacho tunazungumzia mambo ya sio, nilikuambia kwamba sio siasa, ila tunaongea tamaduni, tunaongea mila, desturi, maendeleo ya nchi na mengine yote, na pia hali ya nchi zetu kisiasa, wala ki hali ya sijui nitaweza ita namna gani, lakini ni kuangalia hali halisi ya maisha ya binadamu katika, ndio sababu tunazungumzia, ndio mambo tunazungumzia kwenye diaspora. Kama vile jana tulikuwa na ndugu yetu Cedric ambaye tulikuwa naye dunia. So kwa hivyo unaweza kuwa na tufuata, na pia kama haujaziona rudia kwenye YouTube account yetu, tuna zile video pale, kwenda uziangalie na uzifuate kwenye page yetu, ziko pale. So Mungu akubariki. Sasa bila kukawia, mtazamaji, kumbuka uko nami Solomon Baleke, na vile vile nataka kuwa shukuru wa ndugu zangu, wa rafiki zangu ambao wanakuwa hapo, wakina Full Plan na wengine wakina majournaliste wetu ambao wako pale Uvira, Gloire na wengine wote ambao wanaendelea kutufanyia kazi ya Winnipeg Swahili TV. Tunajua kwamba kuna mengi ambayo wanapitia changamoto na vingine, lakini nataka nikwambia kwamba ukiwa unanifuata, nataka kukwambia kwamba acha uendelee kuwa unafuata Winnipeg Swahili TV ya Afrika na pia hapa jijini Winnipeg. So kwa hivyo ningependa kukushukuru, nikuambia kwamba sina mengi ya kuzungumza, lakini nataka nikuambie jambo limoja ambalo ningetaka niliongee nikienda kumalizia. Leo nilipenda nizungumzie juu ya jambo fulani. Jambo ambalo nakwenda kuliongea ni hili jambo kuhusu kutenda wema. Neno ambalo ninalizungumzia ni kutenda wema. Tenda wema. Kutenda wema ni nataka kuambia kwamba ndugu mtazamaji, ndugu mpendwa ambaye unayenifuata, nataka kukuambia kwamba unajua katika ulimwengu kuna mambo ambayo Mungu aliyatengeneza na Mungu akamuumba mtu tofauti. Kuna watu ambao wanatarajia kwamba wanapotenda mema warudishiwe mema pia.
Nataka kukuambia jambo fulani ndugu yangu, ikiwa wewe bado unatenda mema ili siku moja uweze kurudishiwa mema, pole kwako. Maana neno linasema kwamba tenda wema. Waswahili wakasema tenda wema, enda zako, usingoje shukurani. Ukitarajia kwamba yeyote ambaye utamtendea mema kwamba siku moja atakurudishia mema, utabaki kwenye mataa, ndio Waswahili wakasema. Nataka kuambia hivi, unapotenda mema, tenda mema. Kumbuka katika kutenda mema utalipwa kwa wakati wako. Na wakati ambapo unafanya hili jambo, inamaanisha kwamba Mungu anayekupa, Mungu atakayekupa atakupatia kwa siri. Tenda kwa siri, atakupatia kwa wazi. Lakini usitende mema kwa sababu unataka kwamba siku moja mtu atakutendea. Nimeona mambo mengi mtazamaji, nimeona watu wengi ambao wametendewa mema lakini mwisho wakalipa mabaya. Na hiyo isikuvunje moyo. Ikiwa unakuwa na moyo wa kutenda mema, endelea kutenda mema, usichoke kutenda mema. Biblia inasema tuendelee kutenda mema pasipo kuzimia roho. Sijui wewe mtazamaji ambaye unayenifuata, sijui wewe unayenifuata ndugu, ukiwa bado uko nafikiria, sijui wangapi mwatendea mema, sijui watu wangapi mwatendea mazuri, sijui wangapi umewasaidia, umekuwa wa msaada kwao, umekuwa wa baraka kwao, lakini mwisho wakakuona wewe ni mwadui, wakakuona wewe ni mpumbafu, wakakuona wewe haustahili. Baada ya kuwatendea mema zaidi, wakakuja kuonekana wewe, ukakuja kuonekana mubaya wao. Nataka kukuhimiza ndugu, nataka kuambia ambaye unayenifuata ukiwa hapa kwenye Winnipeg Swahili TV, nataka kuambia hivi, jisikie kwamba wakati unapotenda mema ni kama mkuki ambao unauingiza mtu. Wakati wowote ule atakumbuka mema uliyomtendea, ijapokuwa hata kushukuru, ijapokuwa hata kushukuru, lakini siku moja atakumbuka kwamba mtu fulani alinitendea mema. Nataka kukukumbusha hivi, wewe ikiwa una moyo, ikiwa una roho ya kutenda mema, endelea kutenda mema. Usijali kile ambacho ungefanyiwa, usijali. Maana unapongoja shukurani utakuja chelewa. Lakini jambo nitakwambia, endelea tu kukaa kumfanyia mtu wema. Fanya wema, usijali. Fanya wema, saidia. Ninajua kuna watu katika maisha hawai, hata kama ukimsaidia leo, ukikosa kumsaidia kesho, toujours ama still atakuchukia, still hatafurahi, still hata appreciate. Unaona, kwa sababu kuna watu wa hiyo aina. Lakini nataka kukuambia tu, kumbuka kwenye historia katika Biblia ya Mungu ambayo tunaambiwa historia ya Jonathan na Jonathan na Sauli na David ama Daudi. Jonathan alikuwa mwana wa Sauli, na wakati ambapo Daudi angetaka kumuua Sauli angemuua, maana alifika kwa wakati wa kukata mpaka kipande kwenye nguo yake, lakini akamwambia sina haja ya kukuua, akamtendea, akamponyesha katika ile wakati Jonathan, wakati Sauli aliorganize kutaka kumuua Sauli, kutaka kumuua Daudi, lakini Jonathan akaona kwamba hakuna haja ya kumuua mwenzako, akaenda akamwambia, ndugu yangu, toka hapa, baba yangu anataka kumaliza. Na Daudi akakimbia akaponywa. Lakini kumbuka, baada ya miaka mingi sana, Sauli alipofariki, basi akabakishwa na kijana wake ambaye alikuwa Jonathan alikufa kwenye vita. Lakini katika jamaa ya Jonathan kulikuwa kijana ambaye alikuwa anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anaishi Lodebar. Alikuwa anaishi kule kwenye Lodebar. Lodebar ni mahali ambapo kulikuwa watu ambao hawangejiweza, vilema. Maana katika ufalme wa Daudi hakukuwa kilema, hakukuwa kilema. Yaani ungekuwa na ulemavu haungeonekana katika ufalme wa Daudi. Lakini angalia kitu Mungu alifanya. Mungu aligeuza. Mungu aligeuza. Mfalme Daudi akakumbuka kwamba kuna mtu aliyemtendea mema, na alikuwa ni nani? Alikuwa ni Jonathan. Wakati alikumbuka kama Jonathan alinitendea mema, ikabidi atafute ule kijana wake ambaye alikuwa mlemavu. Hakujali. Angalia, Mungu anaweza kukuweka kwenye nafasi tofauti. Ndugu, haijalishi ikiwa wewe ulitenda mema katika hali yoyote. Watu ambao waliwatendea mema leo wanaweza kukusahau, wanaweza kukudharau, wanaweza Kukosa kukupatia nafasi katika maisha, maana wamepata nafasi zingine nzuri wakakusahau. Lakini kumbuka mema uliyoyatenda siku moja yataonekana. Siku isipokuwa wewe hawatakulipa wao, lakini watoto wao watakulipa wao, na isipokuwa hawatailipa wewe kwa watoto wako, kwako wewe watailipa kwa watoto wako. Ndio sababu nataka kuambia hivi, ndugu ambaye unanitazama Jumapili ya leo, nataka kukuhimiza nikuambia kwamba endelea kutenda mema, usijali, wewe endelea kupana. Na kumbuka Biblia inasema heri mkono unaotoa kuliko mkono unaopokea. Wewe ambaye uko pale juu ya kupokea tu, angalia usije ukabaki wa kuombaomba miaka yote. Lakini kumbuka wakati ambapo unakuwa mkono wenye birika wa kumwaga kila wakati, na mwimbaji nani Lucky Dube akaimba hivi aseme, bless the hands that gives that the one that takes. So sijui wewe uko kwenye kategori gani. Nataka kukuambia hivi mtazamaji ambaye unanitazama Jumapili ya leo, saa kama na hii za jioni ambayo niko nazungumza na wewe, acha, kumbuka kutenda mema. Tenda mema, usingoje shukurani, maana shukurani haitakufanyia kitu. Utachelewa tu, ukiwa utabaki mtu wa kulaumu wengine kwa sababu hawakukufanyia hivi. Tenda mema, enda zako, sahau, maana hautajua nani atakulipa katika maisha. Na ikiwa hautalipwa hapa duniani, basi mbinguni Mungu atakulipa. Maana Biblia inatuambia tutende wema tusipozimia mioyo, tusichoke, tuendelee kutenda mema. Nitakufanyia mema mimi, hakuna shida, nitakufanyia, nitakusaidia, nitafanya kile kenye utafanya. Ndugu, fanya kile kenye utafanya kwa mtu. Usichunge kwamba na mimi nimfanyie ili siku moja kuje nilipa. Watu wengi ambao walitendewa mema, mwisho walikuja wakalipa mabaya, wakaja wakageuka maadui ya wale ambao waliwatendea mema. Sio jambo la kushangaza, sio wewe peke yake, maana kuna wengi walitendewa hivyo mpaka sasa wanajuta. Mpaka sasa wanajuta, maana walivunja marafiki, maana walionekana kuwa maadui ya wengine. Wengine walionekana kuwa maadui. Lakini kumbuka maisha ni inalipwa chini ya jua. Unapotenda wema, acha wema, wema usizidi. Wema unalipa. Mwimbaji nani akaimba, nani wa Tanzania akaimba aseme wema ni hakiba, tenda wema na uende. Wema ni hakiba, usichunge kwamba siku moja huyu mtu atanilipa. Hapana, tenda kile ulichotenda, ni historia inabakia katika maisha. Na haswa zaidi wakati unapotenda wema wa watu wameuona, watu wanasema kweli huyu jamaa amemsaidia, amemtendea huyu mtu wema, na kesho wema ule ule unarudiaka. So nataka kukuambia kwamba nilipenda nikuambie vile, nipenda nikushauri, nipenda nikuambie kwamba jifunze kutenda wema. Usijali mtu anapo, ikiwa hauna onesha kwamba hauna. Ikiwa unacho kile kidogo, changia na wengine. Na usiseme kwamba nilishasaidia sana watu wamenisumbua inakuwa sasa hivi. Hapana, wema uendelee kutendeka, maana unapotenda wema unaendelea kuacha hakiba katika maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu, mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Ulikuwa nami Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg. Nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda, nakupenda. Acha Mungu akubariki. I love you. Thank you very much. God bless you. Ukuwa na Jumapili njema. Ukianza weekend, uanze weekend yako na amani ya Kristo. Mungu akubariki. Ciao. Bye. Asante sana. Mungu akubariki. See you.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.